Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Na odha wako naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea, lakini wacha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni nzuri kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Karibu tunakwenda kuzungumza na Marges Nyamaka. Yako mengi ambayo unahitaji kuyasikia na soka mwenzetu, lakini sisi Data Sports tunazungumza lugha moja tunayo ni michezo, michezo zaidi. Lakini wakati huu bwana, tunakwenda kufahamu mwenendo wa klabu ya Yanga katika mashindano ya Mapinduzi, lakini pia kikosi hicho cha Yanga ambacho kimeonekana kubadilika badilika kwenye mechi kadha wa kadha. Je, msimamo wa kundi lao jinsi ulivyokaa kuingia robo fainali ambapo wao tayari wamekwisha kata tiketi nafasi yao ya nusu fainali na hatimaye kubeba ubingwa huu wa Mapinduzi Cup msimu huu. Wacha nikuibie siri, pesa imeongezeka takriban milioni 100 za Kitanzania kwa bingwa wa mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Tunakwenda kuzungumza naye Marges Nyamaka, ni bingwa kweli kweli kwenye uchambuzi wa kandanda. Marges Nyamaka, uko vizuri?
Niko vizuri, niko sawa sawa.
Ndio, habari za wakati huu bwana?
Nzuri. Friday.
Ndio. Watu wanafurahia Dar es Salaam, kamvua mvua kanaendelea kuchagiza chagiza hivi.
Yes, akitaji kuwa na mambo magumu sana. Yani una relax kidogo baada ya majukumu ya wiki nzima.
Ndio. Nataka tutazame kikosi cha Mwalimu Miguel Gamondi cha Yanga kwenye mashindano ya Mapinduzi. Tumeona kikosi ambacho amekwenda nacho, takriban wachezaji wote wametumika. Na tumepata kuona pia wakiwa wanaonyesha ushindani kweli kweli. Kikosi hii cha mchezo wao wa mwisho, mchezo wao wa tatu dhidi ya KVZ, pia ukitazama damu changa hasa ambazo zilipata kuanza, ukimwondoa bwana Jonas Gerard Mkude pamoja na Crispin Ngushi, lakini asilimia kubwa ya kikosi ambacho kilianza ni wachezaji wadogo wadogo, miaka 20, 19 na vitu kama hivyo.
Yes.
Tunapata taswira gani na mwenendo wa Yanga hususan kwenye haya mashindano, na tayari amekwisha kata tiketi ya kufuzu hatua ya robo fainali?
Kwenye mechi ya kwanza, ukiniuliza ulikuwa unakosa kitu gani kwenye mashindano ambayo Yanga imecheza kwa maana ya ligi ya mabingwa na ligi kuu, nilikuwa sikosi chochote kwa maana ya muundo wa kiuchezaji. Nilichokuwa labda mimi nakosa binafsi, labda baadhi ya wachezaji kuwaona tu, kina Ucho, kina Pacome, kina Aziz Ki, baadhi ya mastaa nakosa, lakini playing style ni ile ile.
Yeah.
Mwalimu alichoagiza vijana ni kile kile. Crispin Ngushi ndio alitusurprise kwenye mechi ya kwanza, anafunga magoli mawili.
Mawili, yes.
Katikati ya kiwanja kina Mkude walifanya kazi. Yani kuna vitu unaona vinaenda vyenyewe. Ni Yanga ambayo unaona pesi nzuri, inaonekana agility, aggressive, lakini pia maamuzi kwenye kila eneo, mpaka akaondoka na clean sheet.
Okay.
Kwa wakaondoka na ushindi wa mabao mawili. Mechi ya kwanza ilikuwa mabao 2-0. Mechi ya pili 2-1, 2-1.
Kala chuma 5.
Ya kwanza 5, ya pili 2-1, maana kwa concede goli. Ya tatu jana wakatoka sare. Lakini ukiangalia kile kikosi kuanzia kwenye selection na ambacho wamekifanya uwanjani, unasema Yanga wametupa vitu vitatu kama sio viwili vitatu. Kwanza wanakupa entertainment football ambaye inaenda vitu vyote vya msingi uwanjani. Cha pili wanakupa indicator kuwa huku nyuma huku wana kikosi cha vijana ambao wana kesho yao nzuri. Haitashangaza kumuona tena Crispin Ngushi, kumuona tena Clement Mzize mwingine akitolewa huku kuja kucheza huku juu, au utamuona mtu mwingine mrithi wa Mudathir kwenye eneo la kiungo. Hakutakuwa na tabu sana kuwaona kina Nondo, kuwaona kina Job kwenye eneo la ulinzi. Kwa mfano kijana mmoja Hamisi Nanguka, kwangu mimi ndiye alikuwa nyota wa mchezo kwa namna ambavyo alicheza kwenye mechi dhidi ya KVZ, timu yenye ushindani zaidi.
Okay.
Tafsiri yake maana yake hawa wana usikivu sana ambacho wanaambiwa na mwalimu, alafu wanaenda sasa kukiapply uwanjani na ikaonekana. Kwa hiyo Yanga inakupa vitu vingi vya msingi. Entertainment football inabaki, anayepata nafasi anampa mwalimu ambacho anahitaji. Hii ndio improvement ya timu kubwa, au ndio vimelea vya timu kubwa itakuwa ufanye kile unavyopata kitu. Hauwezi utegemea kundi moja la wachezaji, na ukizingatia haya mashindano hayana sijui ile sijui na, zile kona kona sijui iweje.
Ni wewe tu mwenyewe mwalimu namna ambavyo unahitaji kuwatumia hao wachezaji. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye surprise ni Yanga ambayo imetusurprise kwa kutumia vijana wengi ambao wana uwezo mkubwa na kuonyesha kama kwenye timu yao wana dhahabu, sio dhahabu tu kwenye timu ya Yanga, ni dhahabu kwa national team, kwa sababu tu yule Nanguka na yule Mtita kwa siku za usoni miaka 5 ijayo haitashangaza kama watakuwa na consistency wakapandishwa timu kubwa wakaaminiwa, haitakuwa ajabu sana kuona wakiitwa kwenye national team kama ambavyo tumeona walikuwa wakiitwa wachezaji wengine, kama ambavyo wengine Ibrahim Bacca, Jobu ameondoka pale Yanga yuko national team. Kwa hiyo nasema kilicho bora unakiandaa mapema. Sawa, utasajili, utatoa mabilioni, lakini lazima na wewe huwa unachomoa mchezaji mmoja mmoja, wawili, watatu, wanakuja kuleta potential kwenye timu. Kwangu mimi ndio kitu kikubwa sana nimekiona kwa Yanga. Mpira ule ule wa kuvutia, lakini pia ile rotation ya mwalimu kuamini watu wanamfanyia kazi, hiyo ndio ilikuwa ni kitu surprise. Hakuna timu nyingine ambayo imefanya hivyo ikachezesha 90% ya vijana na wakacheza mpira mkubwa sana. Kwenye mechi tatu unaona wameruhusu magoli mawili pekee na kuondoka na kuwa na mabao 6. Ni kitu cha kuvutia. By the way, sasa kwa wachezaji wenyewe mabao 7 kwenye kinachobaki kwa football ilivyo ni wachezaji wenyewe.
Wameondoka na mabao 7 wao Yanga.
Mwalimu katupa nafasi kwenye haya mashindano. Sasa kuanzia hapa au anatufikiria hata kwenye mechi baadhi za ligi kuu, awe tunapata hiyo nafasi, au msimu unaokuja kila mtu anapambana, nataka na mimi niwe kama Jobu, nataka nipambane niwe kama Shomari, sababu hatupishani sana umri, na mimi nataka niende kucheza senior team.
Nafasi.
Kwa nini Mzize iliwezekana mimi siwezekani? Kwa hiyo determination inaenda kuwa kubwa sana kwenye mashindano ya vijana. Na kama unakumbuka vizuri, ile timu ambayo tuliiona jana dhidi ya KVZ ndio ambayo iliwachakaza watani wa jadi Simba mabao 4.
Wa Simba mabao 4, yes.
Kwa hiyo walichokifanya kule hawakubahatisha, wakaja kucheza na senior team. Tena ile senior team ukiangalia KVZ ile ina vitu vingi, inaweza kuwazidi hata uwezo Mtibwa Sugar sasa hivi, na baadhi ya timu ambazo ziko down, lakini ikakutana na timu ambayo ya vijana ambayo imeandaliwa na mwalimu makini, amewamezesha, ameimplement vitu kimbinu na kiufundi aende kufanya uwanjani, tukaviona. Kwangu mimi ndio kwenye hatua ya makundi ndio surprise package nimeiona kwenye haya mashindano
Kuna kipindi viongozi wa Yanga walinukuliwa wakisema kwamba wanakwenda kutengeneza timu bora pia hata za upande wa vijana ili kwenda kuhakikisha wanakuwa na soka la ushindani. Mengi umezungumza, hii timu ya vijana ya Yanga imewachakaza pia timu ya vijana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa namna moja ama nyingine, nataka kusikia kutoka kwako, Yanga amefanikiwa kwa asilimia ngapi kutengeneza timu hii ya vijana?
kwenye 60%, sababu kwenye timu za vijana bado ambao wanafanya vizuri ni Mtibwa, Azam, zingine hapo zinakuwa zinapishana, lakini kwenye timu kubwa hao watu wawili hao unaona Yanga amekuwa serious kidogo kwenye kuwatengeneza vijana. Hatuwezi kuongelea mechi moja, lakini ukifuatilia mashindano ya vijana unaona Yanga inafanya kitu. Kwa mfano tunamwongelea Mzize, sikatolewa timu B. Niambie Simba mchezaji gani ambaye katoka timu B au under 20 anacheza timu kubwa, anaonyesha kitu cha tofauti? Hamna. Maana yake kama wataongeza seriousness, kuna kitu kikubwa ambaye baadaye tutakuja kiona kama ambavyo wamekuwa wamekifanya Azam kila msimu wanakuwa na vijana wawili mpaka watatu, na kama apate nafasi wanatoa, anaenda kucheza kwa mkopo baadhi ya timu. Na unaona kwa mfano Bajana yule alitolewa akaenda kucheza kwenye timu za mkopo karibia timu tatu. Timu ya mwisho ikawa ni Mbeya City. Alivyowasha moto, alivyorejea mpaka leo yupo anafanya kazi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Yanga anakifanya, nadhani yani wang'ang'ania kweli kweli watakuja kuona baadaye faida yake. Bahati nzuri na viongozi makini. Mimi kwa Yanga kwenye senior team, ukuja kwenye hizi junior team sina wasiwasi nao sana. Bado sehemu ya Yanga ambako kuna shida ni kwenye timu ya wanawake.
Ndio.
Hapo bado ndo wanasuasua, na kusuasua kwao ni kama wana haraka sana ya mafanikio.
Okay.
Kwenye misimu mitatu wamebadilisha mabenchi ya ufundi Mara kadhaa, inawezekana hata sijui mara mpaka mara tano nafika. Lakini kila baada ya msimu kumalizika wanaondosha wachezaji 15 mpaka 17. Maana yake utakuja kuanza upya. Ni ngumu kufukuzana huko na kina Simba Queens na kina JKT.
Kina JKT.
Itawachukua muda mrefu. Kwa hiyo ni sehemu hapa ndipo nitakuwa wa stadi, lakini kwenye senior team na hizi junior sijui umri wa miaka 17 na 15 wameonyesha useriousness, wanaanza kuonyesha ule umuhimu wa timu kubwa. Timu kubwa sio tu kuchukua mataji, umeenda kunyang'anyana wachezaji, wa mchezaji wa bilioni 1 umemnyang'anya sijui Mamelodi. Kuwa na academy ambayo pia inakuzalishia wachezaji muhimu zaidi kwenye kikosi. Kama utampandisha basi kwa siku za karibuni utamtoa, ataenda huko kuimarika, utamrejesha kikosini.
Tumalizie hapo kwa dakika moja, Margaret Nyamaka, kwa jinsi ambavyo sasa unakitazama kikosi cha Yanga na mashindano ya Mapinduzi, wamefanya vizuri michezo mitatu, hakuna hata mchezo mmoja ambao wamekubali kufungwa. Wametoa sare ya kuto kufungana mchezo mmoja, lakini michezo miwili wameibuka na ushindi, mchezo mmoja ushindi mkubwa kweli kweli, mabao 5. Nataka uniambie Margaret Nyamaka, Yanga hii unavyoitazama na vikosi vyote ambavyo vinashiriki mashindano ya Mapinduzi Cup visiwani Zanzibar msimu wa mwaka 2024, Yanga unapa asilimia ngapi za kunyanyua makwapa? Ikumbukwe Yanga wao kwenye haya mashindano kama vile hawafanyi vizuri, ukitazama historia inaonyesha ni mara mbili tu pekee ndio ambao wamefanikiwa kunyanyua makwapa visiwani Zanzibar, na mara ya mwisho misimu kadhaa imepita hivi, kama misimu hata 10 inaweza kafika, kwa sababu mara ya mwisho kama 2011 kama kumbukumbu zangu pia zitakuwa ziko sawa.
Hawajawa na bahati kwenye haya mashindano. 2010 huko umeenda mbali sana. Ni hapo katikati, kwa maana walichukua, kuna kipindi walikosa sana ubingwa. Nakumbuka kipindi fulani Yanga walikosa ubingwa, wakaja kuchukua Kombe la Mapinduzi, wakasherehekea sana, wakasumbua mji mzima, Kariakoo yote ni wao tu. Baada ya kutoka hapo ndio wakaanza kuchukua sasa ule ubingwa wa ndani. Sio mbali sana, lakini kwenye rekodi mara nyingi aliyochukua ni Azam afu anakuja Simba kwa upande wa bara.
Simba,
Sasa ndio unakuja hapo kwenye asilimia. Ingawa mara nyingine usijipende kwenye kujiweka kwenye unajimu. Kwangu mimi ukiniambia kwenye timu tatu ambazo mimi naziona, si robo finali inaenda timu 8, natoa timu tatu ambazo nazipa asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa. Simba naipa asilimia 80 mpaka 85. Yanga asilimia 70 mpaka 80. Azam asilimia 75. Yes, asilimia 75 inaenda mpaka 80. Hii ni kulingana na current form na ambacho wanakivuna kwenye mechi ambazo zimepita. Bahati nzuri Azam haina fan base, kwa hiyo hata kuongelewa kwake watu hawaangalii kwa macho mapana zaidi. Lakini kama ni mtu wa football, iangalie Azam kwenye ligi kuu, alafu iende angalia ambacho nakifanya kwenye Kombe la Mapinduzi.
Mapinduzi, yes.
Kuna watu wanaotaka pia wanaitaka pia hiyo ndoo ya Mapinduzi Cup.
Mapinduzi, okay.
Yanga kwa nini nimeisha kidogo kwenye asilimia? Kuna vitu ambavyo inavikosa. Unavyoenda kwenye hatua hizi kubwa, ugumu unaendelea kuongezeka. Unakutana na timu zimejiandaa kweli. Kwenye ile eneo la ushambuliaji, Yanga inacheza kwenye finishing kidogo bado kuna legalega.
Kuna shida.
Hicho ndio huenda kikawagharimu. Ndio maana hizo asilimia 75 nimewapa. Simba inawezekana katika timu ambazo zimeshiriki, timu ambayo ina kiu ni Simba. Angalia mechi zote mbili, yule Ngoma kacheza zote. Wale wachezaji senior asilimia 80 wamecheza wote. Angalia kwenye benchi lao la ufundi, yule Benchika kila wakati ananyanyuka kukumbushana majukumu watu wacheze. Yaani sawa, anaweza kuwa anaandaa pattern zake, muundo wake, ili akirudi huko ameshapata taswira nzima. Tunakuja kufanyaje? Lakini ili kombe Simba wameng'ata meno kweli kweli, huenda hata kuliko timu nyingine. Ndio maana nawapa asilimia kubwa. Na sio hivyo tu ng'ata meno. Wana watu kweli kweli na kuna improvement ambayo imeonekana kwenye kile eneo. Kwa hiyo hao watu watatu hao, mmoja wapo akichukua ndoo sitashangaa. Hao wageni ambao wapo, Jamus kutoka Sudani na APR bado. Sasa Jamus bado kuna vitu vingi ana. APR anaonyesha, lakini Nilivyoona kwenye mechi na dhidi ya Singida Fountain Gate, bado na yeye hawezi kuhimili ile au watu wawili, watu watatu, sasa kwa Azamu na Simba.
Mikiki mikiki. Sawa, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Ndio. Ni Margas Nyamaka huyo amemaliza hivyo, na mimi naitwa Nicholas John. Wacha nikwambie tunapoa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote. Yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri, mabati imara kweli kweli. Ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi, ukinunua mabati mengi kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Waranti yake pia na muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Fanya hivyo ili uweze kitu kilichokuwa bora zaidi. Ukiezeka kwenye paa yako bwana, jirani yako na anatamani ngoya kwake ile yake kitu ambacho wewe kinaonekana kwenye paa yako. Kwa maana paa yako itakuwa na muonekano, lakini pia inakuwa ya kijanja takriban miaka 80 hivi inakuwa tu kwenye muonekano wake angavu kweli kweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.